7:8.
Wakolosai 3:6 inasema, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. 9. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Soma pia 10.
10. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Haleluya. Ni mambo gani tunaambiwa hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo maovu. Tulikuwa kabla tunatembea katika maovu, tulikuwa ndani ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyezaliwa, huyu mtu huzaliwa ndani ya dhambi. Hata kama tunasema mtoto mdogo hana dhambi, lakini baba yake alitenda dhambi. Kwa hivyo ndani ya damu kuna dhambi tayari. Haleluya. Kwa hivyo Paulo hapa anatuambia ndani ya Wakolosai ya kwamba kuna ile uovu, kuna ile dhambi ambayo inakaa ndani yetu, inatokana na ile damu ambayo tulio ndani. Haleluya. Kwa hiyo zamani tumetembea ndani ya dhambi, Yesu Kristo ametuokoa katika ile neema tu, akatuokoa katika ile dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nataka ujue ya kwamba ni kwa neema tu Yesu ametuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndani ya hayo mambo, ndani ya hayo ambayo Paulo haka anasema ya kwamba ndani ya hayo ghadhabu ya Mungu hushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu amekuokoa na wewe ukaona hiyo neema, basi jiepushe na hayo tena mambo. Haleluya. Uliyoyafanya kitambo bila kumjua. Kwa hivyo unapomjua unaachana nayo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi hiyo imefanya mpaka tumekaa mbali na uso wa Bwana. Tumemwomba Mungu vizuri, tumefunga tukakesha, lakini bado mambo ni yale yale. Haleluya. Kuna dhambi mahali ambayo inatuzuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndani ya hiyo dhambi ghadhabu ya Mungu hushuka, na ghadhabu ya Mungu ikishuka tunaanza kuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kujua ghadhabu ya Mungu ikishuka? Haleluya. Unaweza kuwa wewe ni umeajiriwa kama mimi, unafanya kazi, na kama ghadhabu ya Mungu imeshuka kwako, ama hasira, nasema hivyo ili uelewe rahisi. Hasira ya Bwana inaposhuka kwako, kila jambo ambalo utafanya halifaulu. Haleluya. Hey. Hata ukiamua kununua ng'ombe, uende ununue ng'ombe uweke pale, huyo ng'ombe atakufa. Haleluya. Na ukiamua kuweka pesa zako mpaka kuna jambo litapenya mpaka utazitoa ukaweze kujisaidia, maana ghadhabu ya Mungu imeshuka juu yako kukuonyesha kwamba wewe si kitu kwake. Haleluya. Ukiwa na pesa magonjwa yanakuja. Sio ni yako umeweka, unasema hai, nina 100,000 mahali, Mungu amenisaidia. Hiyo pesa itapata shida ambayo itamalizana nayo. Magonjwa yatainuka tu, yarambe hiyo pesa ikiisha na magonjwa yanaisha. Ujue ya kwamba ghadhabu ya Mungu iko juu yako.
Unajua chanzo ni kwamba huenda njia za Bwana umeziacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa ni mlegevu katika huduma. Na nataka kusema hivi, watu walio na vipawa ambavyo Bwana ameachilia juu yao, ole wako unapoacha kazi ya Bwana. Ole wako unapobadilisha mtindo. Haleluya. Ni heri hicho kipawa kikupotee, lakini usiwe nacho na ujaribu kulinda nacho. Haleluya. Mungu anakuadhibu na Mungu anajua kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atahakikisha umemalizika. Mimi ninapoamini ya kwamba mtu anapookoka akapeana maisha kwa Yesu Kristo, yeye amwache Yesu amuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako wanajiongoza na wameita Yesu ya kwamba yeye ndio kiongozi. Wameandika kwa nyumba Yesu ni kiongozi, lakini ndani anajiongoza mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo juu ya mambo hayo, chunga hasira ya Bwana isije juu yako kwa kumwacha. Ninapoongea Disemba hii, kuna watu wanaenda kufanya mila tofauti tofauti. Usione wengi wakisema wanaenda bara, wameitwa wanaenda nini? Hapana, wanaenda kukalishwa mfiringo, alafu wananyonga mbuzi ama nini, wanafanya vituko, yaani wanajilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanasema wamekula mbuzi, ni ya kunyongwa, si ya kuchinjwa. Kwa sababu gani? Wanaenda kujikinga familia nzima ndani ya hiyo mbuzi, si Yesu tena. Haleluya. Kwa hiyo nakwambia ndugu yangu ambayo umetayarika ama dada, ya kwamba jihadhari, maana ghadhabu ya Bwana itashuka na utaona maajabu ambayo haujawahi ona. Haleluya. Mwaka utaanza na nuksi. Mwaka utakupeleka mbio zenye wewe hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana atakuwa amekasirika. Kwa hivyo jiangalie sana. Wakati wa Disemba inaanza, kaa mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe wajua mwaka huu kuisha na mwaka kuanza. Bwana unajua. Haleluya. Naye Bwana anajua ya kwamba ukiachilia mambo haya mbele zake, yeye hukusaidia, hukupa njia, hukupa ufahamu ili ukaweze kuvuka salama na kuanza mwaka mwingine. Haleluya. Wale ambao wanaenda kuacha ile imani yao kwa mbuzi ama kondoo ili mwaka uende vizuri, watashangaa. Maana huyu Mungu wetu anasema ya kwamba ana hasira kwa mtu anayeacha agano lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 7. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Haleluya. Watu sasa wengine huwa wanafika Disemba wanabadilika. Haleluya. Amesefu hii pesa, alikuwa anaweka 10,000, 5,000, 10 ngapi? Sasa Disemba amechungulia akaona imefika 70,000 hapo. Sasa kuongea kunabadilika, anakuwa mjeuri. Kanisani haji tena kwa sababu ana pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkijaribu kumuita kwamba ndugu tulikuwa hakuji, matukano hakuna. Bwana anasema ya kwamba hii mambo itoke vinywani mwenu, kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa na pesa anakuwa mkali. Salamu peke yake ukitaka la pili anakuambia kuna lingine bwana. Si salamu tu basi imeitika. Kumbe huyu ndugu ana pesa, anaanza kumsahau Mungu. Chunga sana ghadhabu ya Bwana isishuke juu yako wakati unapobarikiwa, wakati unapoendelea kungoja mwaka mpya.
Basi kaa katika tumaini la Yesu Kristo. Haleluya. Mambo haya yasiwe vinywani. Watoto ambao mmekuwa shuleni, mmekuwa mnasoma, mko nyumbani sasa hivi, mwache matusi, mwache kukuwa na hasira na wenzenu, maana haya mambo ndio tunaambiwa ya kwamba yasiwe vinywani mwenu. Haleluya. Umebadilika, maana mahali labda ulikuwa unasoma kulikuwa na matusi mengi, kwa hivyo umeyaleta mpaka yanataka kuwa kwa kanisa, yanataka kuwa kwa ndugu zako na dada zako. Hayo muache, maana maandiko yanasema ya kwamba tusiwe watukanaji. Haleluya. Msisumbuane, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sasa huwa tatizo. Mtu anasema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini ile picha ya kale haikutoka, iko ndani. Huyu mtu atasumbuka katika wokovu kwa sababu hataweza. Utu wa kale lazima uuvue, utoke ndani yako, uanze kukaa na utu upya ambao haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama wewe huo unaambiwa, yaani ukienda kutembea kwenu wanakuuliza haujazeeka, uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko nyumbani wanakutarajia uzeeke yani. Ukienda kuona ndugu zako wala ambao mlikuwa nao pamoja, wanauliza na wewe hauzeeki? Maana wao wamezeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndugu yangu nimeuliza huyu kijana wa former deacon, nimemuuliza kama yuko, akasema yuko. Yaani amezeeka, hata mimi nikimwona natarajia nimuite baba, na ni mwenzangu tumekuwa na yeye. So haya ndiyo Bwana anasema ya kwamba utu wa kale uliokuwa ndani yako ukiokoka unauvua, unatoka ndani yako na unakuwa mtu mpya. Miaka mingi utakuwa ukikutana na watu wanakushangaa kwa sababu Yesu alikaa ndani yako. Haleluya. Watu watazeeka wakikuacha, wanasema na huyu huwa anakula nini? Huwa mnakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utu wa kale umeutoa ndani yako. Sasa utu upya, utu ambao Bwana anataka kukaa ndani, uko ndani yako. Kwa hivyo Bwana atakaa na atakufanya wewe kuwa na afya, wewe kuwa mzima, wewe kuwa na mwili ulio na nguvu. Haleluya. Basi msiambiane uongo katika kikao chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamekaa wakaahidiana uongo, lakini Bwana anakataa tusiambiane uongo kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wawili hapa ndani ya kanisa wao wananipendeza sana, kwa sababu wakati wa kutoa pledges hawa watu nyamaza tu, nyamaza. Hana anayo haujui, lakini unyamaza tu. Ikifika siku ya kutoa naye atatoa tu, lakini mdomo wake ameuzuia, maana anaogopa uongo. Haleluya. Unatoa tu. Lakini kuna watu hapa waongo. Jumamosi tukikuja kwaya, mimi nitatoa pesa yangu. Akiona hana pesa haji hiyo kwaya, sababu sasa hana pesa atatoa nini? Imesababisha mpaka kwa kwaya haji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nitakuja Jumanne, nikija ibada nitaleta hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa hakupata hata kuja hiyo ibada. Bwana anakataa tusiwe waongo. Haleluya. Njoo ibada, eleza msimamizi ama yule ambaye uliyeahidi ya kwamba ndugu ama dada ama karani, mimi nilisema lakini sikupata, kwa hivyo nikipata nitatoa, lakini umekuja kwaya. Haleluya. Ama umekuja kuimba, kuomba, isizuie kufanya kazi ya Bwana Kwa sababu uliweka ahadi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe wepesi kuweka ahadi. Ndio nimesema kuna watu wawili wananipendeza katika mipango yao. Usiwe mwepesi wa kuweka nadhiri yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeona ndugu Kenya amesema akienda tu 300 itaingia kwa hiyo hesabu. Sasa wewe uone ya kwamba hey, mbona ndugu Kenya anaweza toa hiyo, acha mimi naye niseme mimi nitatoa 200. Ukisema utatoa 200, Kenya anasema akifika anatoa na wewe hauna. Kwa hivyo kwa sababu ya watu umesema 200 na ukanyamaza, hautatoa. Hiyo ni deni machoni pa Bwana. Haleluya. Heri haungesema ahadi ya uongo ukaepuka kuliko kuongea ya kwamba nitatoa na haukutoa. Haleluya. So hao watu nafikiri walijifunza mahali. Mimi nilikuwa naangalia hao watu wanakaa vipi, lakini walijifunza mahali. Usiwe wa haraka sana kuweka nadhiri mbele za Bwana kwa sababu umeona watu wanaweka. Kuna mtu anasema iko kwa nyumba amewacha, na kwa sababu ameona hiyo muda, wacha niseme nitatoa. Na wewe unasema unataka kwenda kutafuta, ama mwingine huwa anasema anafuliza na simu inakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunaogopa kuweka maneno ya uongo vinywani mwetu ili Bwana atusaidie. Hii Disemba, chunga sana ulimi wako. Watu wameongezeka. Kuna watu wanatembea huku nje katika mambo mbalimbali. Usichangamane nao ukapoteza mwelekeo wa Bwana. Haleluya. Hey, kaa tu mwaminifu kwa Mungu wako. Tulia tu, ngoje Bwana akusaidie kwa kila jambo. Muombe. Umekwama nini? Muombe Mungu. Lakini usijaribu kutumia uongo kwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine watu walijaribu kuingiza kanisani, nikapiga kelele ikapungua. Msijaribu kuweka uongo mpaka kanisani. Wewe unaingia kwa chama, ikifika siku ya chama hautoi na ulipewa pesa. Unaona sasa imani itakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bahati mbaya tukuchague wewe ndio unafundisha. Ukifundisha wale wenye ulizengua pesa wanakuona wanasema huyu anamuunga. Ya naomba na mimi namdai chama, ngoja tu amalize. Akishuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunga usiwe muongo yani. Jaribu kuangalia sana haswa nyumba ya watu ambao wamesimama na neno kama hii. Maana adui atatumia hiyo njia kumuondoa yule ndugu ambaye wewe unamdai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atatumia tu njia rahisi na mtu anaenda. Sasa muanze kumtafuta huyu ndugu nini? Aliona wewe umemkona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chunga sana usije ukawa na dalili kama hizo. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Haleluya.
Amen.
Sasa angalia uone. Paulo anajaribu kuambia hawa watu washikamane pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu anatokea wapi? Huyu ni wa wapi? Huyu ni wa wapi? Lakini zote tushikamane tuwe pamoja. Maana Kristo amekuwa ni yote ndani ya yote. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye ataitwa ya kwamba huyu anatokea huku sijui. Sisi zote tuko pamoja kwa sababu zote tu wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Tutasoma mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ukiwa nayo wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kitu ambacho nilizungumzia wakati mwingine, kuvumilia inataka kweli watu wenye afya ya roho. Haleluya.
Amen.
Kuvumilia. Naona mtu anaambiwa jikaze tu, jikaze, na hata analia. Jikaze, simama, hata hawezi kaa, hawezi, anakaa chini kwa sakafu. Hawezi kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema mambo ya kuvumilia si kitu rahisi. Nataka nirudie ya kwamba ukitaka kuwa mwokovu ambayo utaweza kustahimili, kuvumilia, lazima usome neno uone vile watu walikuwa wakivumilia. Haleluya.
Amen.
Si rahisi. Watu wengi wamekimbia kwa sababu hawawezi kuvumilia. Sijui kama ushawaiona mtu akishindwa kuvumilia. Nimetumia mtu mwenye aka analia, labda ana uchungu, amefiliwa ama ana mambo fulani yamempata ambayo hawezi vumilia mpaka ameamua kupiga nduru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaamua anapiga nduru kwa sababu yani hawezi vumilia. Lakini uvumilivu ukishakomaa matunda yake huwa hayaishi. Ukivumilia matunda yake huwa hayaishi, maana yako ndani na umetulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye amevumilia atajuaje? Nani anaweza niambia mtu mwenye amevumilia hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu kufunikia ndani, kwa sababu wewe ndio unajua, hakuna mtu atajua. Wewe ukisema unavumilia, mimi nitaona tu ni kawaida, lakini anayeumia katika uvumilivu yule mtu ambaye anayabeba ndani kwa ndani. Haleluya.
Amen.
Siri ya uvumilivu ni kwamba Yesu akiwa yote yamekuwa kwake na yote unamwachia yeye, hakuna tena kuumia. Haleluya.
Amina, amina.
Ukiona mtu anapiga nduru imetoka, ujue ya kwamba amebeba yeye, lakini achia tu Yesu. Haleluya.
Amen.
Umeona dada Regina akishuhudia akisema ya kwamba yani hana kazi, lakini yeye maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua siri ni nini? Ameacha mambo haya kwa Yesu Kristo. Yeye abebe.
Natumia WhatsApp, Facebook mara moja, zote ziko hapo kwa screen.
Angebeba aungemuona hapa, si angerauka. Angeenda mahali aseme kwani niende kanisani nitapata nini? Wacha niende. Lakini kwa sababu sasa anamtangulia Mungu, huenda akitoka hapa na Mungu anafungua milango ingine. Kwa sababu amemwachia yeye, anamuongoza. Haleluya.
Amen.
Lakini kama utajiongoza, haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwezi wa 12 unapoanza, wapendwa na wasii, muwe katika programu na Yesu Kristo. Usimsahau. Jamii yako atakapokuita katika kikao ambacho naona hakimpi Mungu utukufu, epuka nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mimi naongea kwa sababu niliona mwaka mwingine tulienda semina kama kawaida tulipoenda. Nilipoenda rafiki yangu akaniita, akasema kwetu kuna sherehe. Nikaenda, mbuzi akachinjwa, kafikiria ni kuchinjwa, kumbe anapigwa tu hapa hivi ngumi, anafinywa mpaka anakufa. Sasa kichwa ndio inafanya mila, huku wengine ni nyama, lakini kichwa anapanua mdomo, wanaongea maneno, mtu anatema ndani ya mdomo mate. Mababu sijui nani aliyekufa, naomba nipe uzima mwaka ujao. Nafunga kinywa namna hiyo, wananyamaza, wanafungua tena mwingine, kila mambo ana. Sasa mimi nikauliza, hii ndio tutakula? Nikasema hii wewe hatuwezi kula, lakini hiyo mbuzi mwenyewe sasa ataliwa kichwa tu peke yake. Nikasema hii hapana. Ni rafiki tulisoma naye, sasa kupendana kuzuri mpaka nikamfuata. Nilipoona hivyo nikasema hapana. Nilimuuliza sana, akasema wao hufanya kila mwaka, so wanalindwa na nguvu za mababu zao wenye wanawaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mjadhari wapendwa, mambo haya yalipitwa na wakati. Tunaye Yesu ambaye anatujali.
Na haya wamesema ya kwamba ni bure, si gharama ya mbuzi, maana hawa hununua mbuzi wa kuchinjwa kila nini mwaka wakiongea maneno haya, lakini si ati hawakufi, wanakufa pia, si ati wameendelea zaidi, hapana, wako pale. Je, kwa nini tusimtumikie Yesu Kristo msimu huu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jihadhari na mambo ambayo yasiyo na mwelekeo kwa Mungu, na tukae kama tunaompendeza Mungu na itakuwa vyema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo himizo nimekuwa nalo kwa ajili ya kanisa leo, ya kwamba tusimsahau Mungu katika huu msimu, tuendelee kumtegemea. Kama usafiri, tulia tu, endelea kuja kanisa. Kama unasafiri kule nyumbani, pia mtumikie Mungu. Hatuzuii watu kusafiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini usikubali mtu akuchukue ya kwamba kuna sherehe Jumapili, wache kuja kanisani, unaenda kwa sherehe. Utakutana na sherehe kama hiyo yenye mimi nilikutana nayo. Kwa hivyo jichunge sana wakati unaalikwa alikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nataka tusimame.
Amen.